CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mrongo bini Arusha oye! Mrongo bini Arusha oye! Mama Samia oye! Kipanga oye! Gulam oye! Watu wa Mrongo bini Arusha oye! Ndugu yangu mwenyekiti wa kata ya Miburani na wajumbe wako wa kamati ya siasa ya kata ya Miburani, ndugu yangu katibu wa kata ya Miburani na wajumbe wako wa secretariat kata ya Miburani, ndugu zangu wenye viti wa jumuiya za chama kata ya Miburani na wajumbe wa kamati tendaji mabaraza ya jumuiya kata ya Miburani, ndugu zangu makatibu wa mabalozi wa chama chetu, ndugu zangu makatibu wa matawi yote ya chama kata ya Miburani na kamati zenu za siasa na secretariat, wajumbe wa kamati za mabalozi, wanachama wenzangu wa CCM, ndugu wananchi wa vyama mbalimbali na msiokuwa na vyama mliohudhuria katika mkutano wetu huu, asalamu alaikum. Ndugu zanguni, kilichotuleta leo hapa ni kuja kuwanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunakuja kuwanadi tukiwa na sauti pana, tunakuja kuwanadi tukiwa na nguvu, tunakuja kuwanadi tukiwa majasiri na wenye lugha ambazo ni rafiki kwa wananchi wa Mrongo, kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa miaka 5 iliyopita, kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wa Mrongo, Chama cha Mapinduzi ni chama chenu. Ndugu zangu wa Mrongo, huwa chama chochote cha siasa, lakini Chama cha Mapinduzi ni chama chenu, chama ambacho kimeasisiwa na baadhi ya wazee wa Mrongo waliokuwa wanaharakati wakubwa wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Wazee kutoka Mrongo walishiriki katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika, na pale mwaka 1955 baada ya kuasisiwa chama cha TANU, wanachama wa mwanzo wa TANU walipatikana kijiji cha Mrongo. Wanachama waliofuata wakapatikana kisiwa cha Jibondo na kijiji cha Bweni, maeneo ya katikati. Walikuwa wazito sana kujiunga na chama cha TANU mwaka 54 wakati chama kinaundwa cha Tanganyika African National Union. Lakini wazee wa Mrongo wakati ule wakiwa vijana, Mwenyezi Mungu leo ameweke mahala pema, ndio walikuwa waasisi mafia ya kuhakikisha Tanganyika inapata uhuru mwaka 61. Na ndugu zanguni, nguvu za wazee wetu wa Mrongo ndizo mwaka 1977 zikapelekea chama cha TANU na chama cha ASP Zanzibar vikaunganwa, kikaundwa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika historia ya uhuru na katika kuanzishwa chama hiki, huwezi ukawasahau wanaharakati wa Mrongo walioipa heshima kubwa nchi yetu, uhuru ukapatikana, lakini pia waliotoa heshima Chama cha Mapinduzi kikazaliwa mwaka 77. Kwa ujumla, tukupeni hongera sana watoto wa Mrongo, watoto wa wanaharakati.
Madhumuni, chama hiki tumekiunda kikiwa na itikadi na falsafa za itikadi yetu. Chama hiki tumekiunda kikiwa na malengo na shabaha. Shabaha namba moja ya kuundwa kwa chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ni kuendelea kushika dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuleta matumaini kwa Watanzania wote. CCM oye! Katika chama hiki ndugu zangu, tumeweka misingi iliyoasisiwa na wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, iliyoasisiwa na wazee wetu hayati marehemu Abedi Amani Karume, misingi ya umoja katika nchi, misingi ya usawa katika nchi, misingi ya uzalendo katika nchi, misingi ya kushirikiana na kushikamana katika nchi. Amani na utulivu iliyopo Tanzania tangu uhuru imejengwa na misingi iliyoasisiwa na wazee wetu ambayo imelelewa na kukuzwa na Chama cha Mapinduzi. Amani mnayoiona ndugu zangu wa Mlongo leo ni zao linalotokana na misingi ya wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume pale walipoziunganisha nchi zetu na kuunganisha vyama vyetu. Vyama hivi vimekuja kulinda, kusimamia amani na utulivu katika nchi. Ndugu zangu wa Mlongo, chama chetu katika mambo ambayo tangu awali tumepambana nayo ni ubaguzi wa aina yoyote katika nchi. Nchi hii tangu uhuru hakuna ubaguzi wa kidini. Nchi hii tangu uhuru hakuna ubaguzi wa kikabila. Nchi hii tangu uhuru hakuna ubaguzi wa mkoa. Mtanzania yoyote kwa mujibu wa sheria anaweza kwenda mahala popote ili muradi asivunje sheria. Kwa hiyo tumetoa sera ya kumtaka kila Mtanzania atembee ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakavyo, bila kujali anakwenda mkoa gani, kuna kabila gani, anakwenda mkoa gani, kuna dini gani. Tumetengeneza taifa la watu wamoja wanaoheshimiana kwa umoja wao kama wazalendo wa taifa lao, wasiotegemea ukabila, udini, uzawa ama umkoa. Zote hii ni misingi imara, misingi madhubuti iliyojengwa na wazee wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abedi Amani Karume. Kwa hiyo tumekuja Mlongo, tumekuja katika eneo ambalo tunatambua wako watoto waasisi wa taifa hili. Tumekuja Mlongo, tunatambua wako watoto ambao babu zao waliasisi chama cha TANU. Tumekuja Mlongo tukitambua wako watoto ambao baba na babu zao walijenga misingi imara ya taifa lao. Leo amani na utulivu katika nchi imeshamiri kila mahala mwa taifa hili, lakini ipo nguvu ya wazee wetu wa kijiji cha Mlongo. Jukumu tulilonalo ni kusimamia maendeleo yetu. Jukumu tulilonalo ni kuhakikisha changamoto zinazojitokeza wakati mbalimbali kama chama tukiunda serikali tunakwenda kuzitatua changamoto hizo. Ndio maana miaka mitano iliyopita Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 tulifanya uchaguzi ambao ulitupa mbunge wa Mafia kuwa ndugu yetu QS Omari Juma Kipanga. Tulimkabidhi heshima yetu, tulimkabidhi utu wetu, tulimkabidhi thamani zetu, tulimkabidhi rasilimali zetu, tulimkabidhi shida zetu, tulimkabidhi furaha yetu, tulimkabidhi matatizo yetu. Na ndugu zangu, kwa kipindi cha miaka mitano hii ndugu yetu Omari Juma Kipanga amefanya kazi kubwa isiyomithilika, kazi ambayo kwa muda mfupi haijawahi kufanywa na mbunge yeyote aliyewahi kulihudumia jimbo la Mafia. Miaka mitano ya ndugu yetu QS Omari Kipanga, nyinyi wananchi wa Mlongo muna ufahamu wa kutosha, munatambua kazi mbalimbali Za utekelezaji wa ilani 2025 zilizotekelezwa na ndugu yetu QS Omari Juma Kipanga. Leo kila unapotembea katika wilaya ya Mafia, kila unapotembea katika vijiji vya Mrongo, hakuna kijiji hakina zahanati, hakuna kijiji hakuna barabara za TARURA. Hata yale maeneo magumu ambayo tulisema barabara za TARURA zitajengwaje, leo unatembea juu ya kifusi huku kabla miaka 5 ya ndugu yetu QS Omari Juma Kipanga. Kwa Mafia hii, kila kijiji unachotembea huwezi ukakosana na shule, shule ya msingi, shule zilizojengwa kwa uaminifu, kwa uadilifu na haikupotea single senti ya pesa ya serikali katika ujenzi wa madarasa, katika ujenzi wa shule zetu. Shule za Mafia ubora wake, shule za msingi za Mafia ni sawasawa na shule za sekondari zilizopo nje ya Mafia. Kazi hizi ndugu zangu zimefanywa kwa uadilifu mkubwa sana. Laiti ndugu yetu Omari Juma Kipanga angekuwa anataka chumi ya tumbo, asingeweza kujenga shule hizi. Angetumia fedha anazopewa na serikali, fedha anazopewa binafsi na Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kuimarisha miradi yake, kuimarisha shughuli zake binafsi. Lakini ndugu yetu QS Omari Juma Kipanga, kila shilingi iliyoletwa Mafia katika miradi ya maendeleo imekwenda kutekeleza miradi hiyo. Hapa tunapozungumza ndugu zangu, hakuna kijiji, hakuna shule ya msingi Mafia nzima, hakuna kata isiyokuwa na shule ya sekondari, na zipo kata zina shule moja mpaka tatu ndani ya kipindi cha miaka 5 cha ndugu yetu Omari Juma Kipanga kama mbunge wa jimbo la Mafia na naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ndugu zangu, leo hakuna kijiji hakina umeme, vijiji vyote vinawasha umeme. Shabaha ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 ni kuhakikisha kila kijiji kina umeme, kila kitongoji kina umeme. Mmeona mizigo ya nguzo za umeme wa TARURA zinazoletwa katika maeneo yetu. Shabaha ya serikali ni kuhakikisha ifikapo mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza, nguzo zote zimesimikwa na vitongoji vyote vilivyokosa umeme vipate umeme, ili kila mwananchi pale alipo awashe umeme. Tukiamini umeme ni fursa ya maendeleo, tukiamini umeme ni nyenzo ya maendeleo, tukiamini umeme si tu chombo cha kuonea. Wako watu mbalimbali katika kijiji cha Mrongo walikuwa wakati ule kabla ya umeme wanakwenda kuchukua madeli Kilindoni ya askilimu wanakuja kuuza huko. Leo askilimu tunatengeneza Mrongo, leo askilimu tunagandisha Mrongo, leo askilimu tunauza Mrongo. Leo yule ambaye alikuwa hana ajira ya kuhakikisha anauza askilimu leo amepata ajira, walao vishilingi shilingi vya watoto kwendea shuleni asubuhi, ili watoto waweze kusoma vizuri wakiwa na vishilingi shilingi katika mikono yao. Tunatekeleza yote haya kwa sababu ya dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kutaka kulifanya taifa hili kuwa sehemu salama ya mwanadamu kuishi, sehemu ambayo miradi ya shule imekamilika, sehemu ambayo zahanati zimekamilika, sehemu ambayo vituo vya afya vimekamilika, sehemu ambayo nishati ya umeme imefika kila eneo. Mradi wowote wa kimkakati uwe umesogea kila nyumba ya mwananchi wa Tanzania, kila nyumba ya mwananchi wa Mafia, kila nyumba ya mwananchi wa Miburani, kila nyumba ya mtu wa Mrongo. Ndugu zangu, nikuombeni sana, harakati za wazee wetu za kupigania uhuru wa taifa hili kutoka Mrongo hazijaangushwa. Tutahakikisha mitazamo yao, falsafa zao zinaendelea kufanya kazi katika taifa letu, ili watoto na wajukuu wao waishi katika taifa lenye amani, taifa lenye utulivu, taifa la watu wamoja, taifa la watu wenye kupendana, Taifa la watu wenye kuheshimiana, taifa la watu wenye kujaliana, taifa la watu wasiojali dini, taifa za watu wasiojali kabila, taifa za watu wasioulizana umetoka wapi, kwa nini upo hapa. Kujenga taifa moja, taifa la Watanzania, la watu wenye kupendana, wazalendo wa taifa lao. Tunategemea ndugu zangu, katika uchaguzi wa mwaka huu ambao nukta yetu Oktoba tunatiki, kila mwananchi wa Mlongo atahakikisha anaendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi, anaendelea kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, anaendelea kuwapigia kura viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hiki cha Mapinduzi ni urithi wenu kutoka kwa wazee wenu. Tunategemea hakuna mwananchi wa Mlongo atakayekipigia chama kingine chochote, kwa sababu vyama hivyo hamvijui vitokako. Chama hiki ndicho chama cha babu na baba zenu. Chama hiki ndio chama ambacho wananchi wa Mlongo mnawajibika, mnalazimika kukichagua ili kulinda heshima za wazee wetu walikiasisi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mlongo oye! Mnatambua ndugu zangu wa Mlongo, Chama cha Mapinduzi kimetoka katika mchakato mgumu wa uchaguzi wa ndani ya chama chetu, mchakato ambao ulikuwa ni haki, kwa sababu chama chenu cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia. Chama chenu cha Mapinduzi ni chama kinachoamini katika demokrasia. Katika msingi wa demokrasia lazima tufanye mchakato wa ndani wa chama wa kidemokrasia, hususan katika kumpata mtu kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi. Katika msingi huo, ndugu zangu, tuliwalazimisha na kuwashauri wanachama wa CCM kwenda kuchukua fomu kugombea nafasi ya udiwani, kugombea nafasi ya ubunge. Na tuliwaambia wanachama wa CCM, bila kujali hali yako, maisha yako ukoje, njoo uchukue fomu, kwa sababu chama hiki ni chama cha wakulima, ni chama cha wafanyakazi, ni chama cha wanyonge wa taifa hili ambao wamejiunga pamoja kwa ajili ya kulijengea heshima taifa lao, kwa ajili ya kulinyanyua taifa lao liwe taifa bora katika dunia. Watu waseme iko nchi Tanzania ambayo ina amani, ina utulivu, watu wake wanaishi wamoja, lakini taifa hilo msingi wa demokrasia katika dunia. Tukatoa haki ya kidemokrasia katika chama na watu wetu wakagombea nafasi ya udiwani. Hapa Miburani tulikuwa na wagombea wa ngazi mbalimbali ya udiwani, na bahati nzuri sana tuliwapata wagombea ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, waaminifu, watiifu, wazalendo wa nchi hii, walipata fursa ya kugombea udiwani katika mchakato wa uchaguzi. Na ndugu zanguni, ili mumpate diwani bora, ili mumpate diwani jasiri, ili mumpate diwani mwenye uwezo wa kubeba matatizo yenu, lazima atokane na mchakato mgumu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Katika mchakato wetu mgumu ndani ya chama ametokea mmoja akapenya. Huyo ndio vikao vya maamuzi, vikao vya uteuzi vikamteua kutoka kwenye mchakato mgumu wa ndani ya chama kuwa mgombea wa CCM wa kata ya Miburani. Kwa hiyo ndugu zanguni, makada wale ambao kura zao hazikutosha wako nyuma ya Gula, wako nyuma ya diwani wenu kuhakikisha wanashirikiana naye, wanakuwa pamoja naye ili aweze kushinda, kwa sababu wanaamini kushinda kwa Gulam ndio kushinda kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Bahati nzuri sana wagombea wetu kama nilivyosema awali walikuwa ni makada, na makada wa Chama cha Mapinduzi, makada wa Chama cha Mapinduzi kuanzia barozi, barozi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati za mabalozi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa za matawi, wajumbe wa mabaraza ya jumuiya ya chama ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati za siasa za kata, Wa Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwao tukapata wagombea ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zanguni wa Mrongo, ndugu zanguni wa Arusha, kada wa Chama cha Mapinduzi wana kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kukilinda chama na kukitetea chama, kukilinda chama dhidi ya maadui wa ndani ya chama na wa nje ya chama ambao wana lengo la kukizoofisha Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya kada. Wagombea waliogombea kata ya Miburani wanatambua kama makada wana kazi ya kukilinda chama dhidi ya maadui walio ndani ya chama na walio nje ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya pili ya kada ni kukitetea chama katika maamuzi yake. Kwa hiyo wagombea wetu wanatambua maamuzi yaliyochukuliwa na kamati za uteuzi na kamati za mapendekezo ni maamuzi halali ya chama, na wao kama makada lazima waazimie hayo na wawafahamishe wafuasi wao kwamba hii ndiyo maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa pamoja tuwe nyuma ya maamuzi hayo. Makada waliogombea hilo wanalitambua. Kazi ya tatu ya kada, ndugu zangu, ni kukieneza chama na wakati wa uchaguzi kuhakikisha wanafanya kazi ya kumfikia kila mtu katika eneo lake aliyetimia umri wa miaka 18, aliyejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, anakwenda kupiga kura. Hiyo ni kazi ya tatu ya kada wa Chama cha Mapinduzi, kazi ambayo wanachama wote wa CCM tuna jukumu hilo la kuhakikisha tunakwenda nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kuhakikisha kwamba 29 Oktoba tunawasukuma wananchi wetu kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa nimewaona makada hapa wa Chama cha Mapinduzi ambao kazi yao ni kukilinda chama, kukitetea chama na kukieneza chama, ambao pia waligombea katika uchaguzi huu katika dhamira njema, ili nyinyi mtambue kwamba wako pamoja na nyuma ya mgombea. Nimkaribishe ndugu yangu Fakhruddin uje hapa uzungumze dakika mbili tatu, ili uwafahamishe wananchi hawa msimamo wako juu ya diwani wa kata hii, ili watambue wewe ni kada. Mmemsikia kada wa chama huyo? Vunjeni makundi, CCM kitu kimoja, twende tukatafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Natoa udhuru wa baba yangu ndugu yangu Mzee Malengo, lakini yeye tulikuwa naye chemchemu, alizungumza mengi sana, maneno mazuri sana, na akatuthibitishia kwamba yupo nyuma ya ndugu yake Gulam Dadi Karim. Kwa hiyo naye akatuambia kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi, amevunja makundi. Kwa hiyo nikuombeni sana, kuanzia leo hatutaki kusikia kuna mwanachama wa CCM anaendeleza makundi yaliyopita katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama. Wagombea wote wamevunja makundi yao. Kundi lililobaki ni moja la Chama cha Mapinduzi. Katika kuhakikisha kundi lililobaki ni moja la Chama cha Mapinduzi, nitumie fursa hii ya kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, mama yetu mpendwa, mama aliyejitolea pasi shaka kukisaidia na kukinyanyua kisiwa cha Mafia kuwa ni kisiwa cha kipekee kati ya visiwa vyote vya Tanzania. Daktari Samia tangu amechaguliwa, tangu ameteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati John Pombe Joseph Magufuli, Mama Samia kwa Mafia ameipa kipaumbele cha aina yake. Hatuna cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Mlongo, ndugu zangu wa Arusha, Mama Samia katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake ametoa zaidi ya bilioni 60 katika miradi yote ya kimkakati, katika miradi yote ya maendeleo inayofanyika Mafia hivi sasa. Kwa Mama Samia ni mama yetu, tumbebe, tumpambe maua.
Ifikapo tarehe 29 Oktoba kwa kumpigia kura nyingi za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimwombee kura ndugu yangu, rafiki yangu QS Omari Juma Kipanga, ambaye nyinyi wananchi wa Miburani mulisema huyu si QS. QS jina lake mwenyewe kwa nafasi yake, kwa taaluma yake. Nyinyi watu wa Miburani mkamtangaza Omari Juma Kipanga kuwa ni profesa. Nilipowauliza watu wa Miburani, nilimuuliza katibu kata, nilimuuliza mwenyekiti, nikamuuliza na diwani mtarajiwa, kwa nini mnamwita profesa? Wakasema tunamwita profesa kwa sababu ametibu matatizo magumu yaliyokuwa yameshamili Mrongo, yameshamili Miburani kabla ya ujio wake kuwa mbunge wa jimbo la Mafia. Lakini tukaenda Baleni. Tulivyoenda Baleni wakasema, ndugu yangu QS Omari Juma Kipanga, neno QS lifutwe, litabaki kuwa taaluma yake. Yeye kule wakamwita daktari, daktari wa kutibu maradhi makubwa ya maji safi na salama, daktari wa kutibu maradhi ya barabara za TANROADS, daktari wa kutibu maradhi ya ukosefu wa barabara za TARURA. Leo Baleni barabara zote zinapitika, maji safi na salama kila kitongoji. Wakasema wewe ni dokta wa kutibu matatizo yetu. Kwa hiyo ukienda Baleni, ndugu yangu Omari Juma Kipanga anaitwa daktari. Jana tulikwenda Jojo kwa maalulama mahafizul Quran kule Kilongwe Jojo, wakasema wewe si wa QS, wewe ni Mustafa. Mustafa. Nikawauliza Mustafa maana yake nini? Wakasema mwenye kupambuliwa, yani amepambuliwa, uchafu wote ametolewa, alafu ndio akazaliwa ili baadaye aje kuwatumikia wananchi wa Mafia. Wanamwita Mustafa. Kwa nini kuna majina yote haya? Kuna majina yote haya na kila tunakokwenda ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Daktari Samia, QS Kipanga wameifanya katika jimbo la Mafia. Ndugu zangu, Mafia ya miaka 5 iliyopita sio Mafia ya leo. Nikuombeni ndugu zangu kwa moyo mkunjufu, nikuombeni kwa lugha nyepesi, lugha ya uungwana, ifikapo Oktoba 29 tukamchague ndugu yetu Profesa Omari Juma Kipanga awe mbunge wa jimbo la Mafia. Kipanga oye! Kipanga oye! Mikono juu kama mtamchagua Kipanga. Mwisho nimwombee kula Ashraf Gulam Dadi Karim ifikapo tarehe 29 twende tukamchague kwa kula nyingi za ndio. Ninaamini basi shaka ana uwezo, ninaamini basi shaka yupo tayari kuwasaidia wananchi wa Miburani, lakini pia ameanza kufanya kazi za